Ni mtu tu ambaye alikuwa mtu wa watu. Yeah, kwa sababu alikuwa mtu fulani hivi simple sana, yuko peace. Yeah.
Wewe usijichukulie poa, usijichukulie poa hata kidogo. Hivyo hivyo unavyojiona, hivyo hivyo na ujinga na upumbavu uliokuwa nao, lakini kuna mtu anatamani kuwa kama wewe.
Sidhani kama kuna mtu alikuwa kama amegombana naye basi kama alishaye kugombana naye basi inabidi huyu aliyegombana naye inabidi tumwangalie vizuri.
Kama mahusiano yako yana furaha, nakupongeza sana, nakupongeza sana, lakini tu usije ukajisahau kwamba hata na sisi tulianza hivyo hivyo kama ulivyokuwa wewe na mpenzi wako. Kwa hiyo usije ukajisahau.
By the way, ningetamani kusikia kutoka kwako ni kitu gani ambacho unaweza ukakimisi sana kutoka kwake ambacho ni ngumu sana ukipata kwa ma-actors wengine.
Kujitoa kwenye kazi, kujituma. Alikuwa anajituma sana. Ana spirit ya kazi. Yeah. Alafu na mtu ambaye alikuwa ana ndoto nyingi za kufanya vitu vingi, lakini ndio hivyo, ulipangalo wewe Mwenyezi Mungu anakuwa ashakupangia.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.
Mwana has_billion, tumefika eneo la tukio. Leo tulikuwa tumekuja kumaga mwenzetu, mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanafanya kazi ya comedy, lakini pia alikuwa na mambo mengi ambayo alikuwa anaendelea, lakini miongoni mwa watu ambao wamefanikiwa kufika eneo la tukio ni our brother Bhailam. Brother, pole kwanza.
Asante sana.
Umekuwa miongoni mwa watu ambao wamefika hapa. Umefika majira ya saa ngapi?
Mimi nimefika majira ya saa 4 kasoro. Yeah.
Sawa, hebu tuongelee kwanza tukio halisi ambalo limejitokeza hapa. Kampani ya watu umeonaje?
Ni mtu tu ambaye alikuwa mtu wa watu. Yani sidhani kama kuna mtu alikuwa kama amegombana naye basi kama alishaye kugombana naye basi inabidi huyu aliyegombana naye inabidi tumwangalie vizuri. Yeah, kwa sababu alikuwa mtu fulani hivi simple sana, yuko peace. Yeah.
Sawa, by the way, ningetamani kusikia kutoka kwako ni kitu gani ambacho unaweza ukakimisi sana kutoka kwake ambacho ni ngumu sana ukipata kwa ma-actors wengine.
Kujitoa kwenye kazi, kujituma. Alikuwa anajituma sana. Ana spirit ya kazi. Yeah. Alafu na mtu ambaye alikuwa ana ndoto nyingi za kufanya vitu vingi, lakini ndio hivyo, ulipangalo wewe Mwenyezi Mungu anakuwa ashakupangia.
Nimeona mama yake amelia kwa huzuni sana akiwa anasema mwanangu alikuwa ni mtoto wangu, kila kitu ndo yeye. Nadhani wewe ulikuwa na ukaribu naye, ulisha kusikia lolote anazungumzia linalohusiana na familia?
Sasa ya familia anakuwa ya familia, unajua kuna mtu mwingine hapendi kuyazungumzia familia, anakuwa anapambana nayo mwenyewe. Sasa ni miongoni mwa hao watu, huenda alikuwa anapambana yeye kama yeye kwa kujua kinachopatikana, ikiwa kidogo kikubwa, basi anakula na familia. Yeah.
Bwana, naomba tukuache ukaendelee na mambo mengine. Ratiba zikoje by the way za uigizaji za movie kwa upande wako tena baada ya tukio hili na baada ya hayo yote ambayo yametokea?
Na ratiba tuna, kwa sababu kuna kazi tushie kufanyaga, tutaendelea kama leo tutaweza kuposti, kesho tutaendelea kuposti na baada ya siku mbili tatu kuendelea na kazi. Yeah, kwa sababu mwenzetu tushamzika, basi na sisi inabidi tuendelee na majukumu ya kitaifa kwa sababu ndo kazi yetu. Yeah.
Shukrani sana brother.
Shukrani sana.
Niko na one of my brother ambaye pia amepata nafasi ya kuweza kufika hapa. Nadhani tunafahamu Mr. Mwanya. By the way, pole ndugu yangu.
Asante, asante sana.
Kwa mtu ambaye hafahamu, ukaribu wako na yeye ulikuwa wa namna gani?
Marehemu yeye ni TikToker, lakini alikuwa ni mtu wa kumotivate, motivation. Kwa hiyo kama ilivyo ada, sisi watu wa sanaa tumekuwa tukishirikiana kwa karibu kwenye kushauriana, kutengeneza maudhui, kupeana airtime, kushirikishana kwenye deals na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sikuwa na ukaribu wa ukaribu huo kwa sababu alikuwa kwenye career, kwenye kitu kingine, mimi nipo kwenye kitu kingine. Kama watu wanavyojua mimi ni comedian. Lakini nimeumizwa, nimeguswa kama mwanasanaa mwenzetu, mbaya zaidi ni kijana mdogo. Na ndio maana nimekuja hapa kushiriki kumsindikiza. Yeah.
Kuna watu ambao wamepita kwenye mitandao ya kijamii wakaandika vitu vingi sana kuhusiana na yeye. Watu wamekuwa na maoneno mengi wakati amefariki kuliko alipokuwa yuko hai. Hii kauli kwa upande wako unaweza kuizungumziaje by the way?
Hii ni kawaida. Hii ni kawaida ya Ya watu wengi pindi wanapoona mtu fulani ametangulia, yani kuelezea vitu azifu alikuwa anamjua sana, azifu alikuwa naye karibu na vitu kama. Kwa hiyo hili ni swala la kawaida. Kwa hiyo tutaongea vitu vingi, lakini huwezi ukambadilisha mtu pretend au haongee vitu ambavyo kimsingi wewe mwenyewe mtu unaweza ukashangaa. Sio nipata vizuri. Ila tuwe tu wa kweli. Kama mtu umepata airtime ya kufanya naye vitu vingi, unaweza ukawa huru kuvizungumza. Kama ukupata airtime usizungumze ukamaliza. Lakini pia katika hii pia mimi nimejifunza ni kwamba tuwe na upendo wa dhati na tushirikiane kikamilifu. Hii habari za kuonesha unafiki kwamba ukipata airtime ya kumsaidia mtu, msaidie mtu bila kuwaza ni kitu gani kitarudi kwako au kitu gani utapata kutoka kwake, kwa sababu you never know. Unavyomsaidia yeye haujamsaidia yeye peke yake. Na ndio leo tumekuja kuona familia ya marehemu hali halisi, wadogo zake tumekuja kuona hali halisi. Kwa hiyo vitu ambavyo sisi huenda tuliona yeye anavipata, kumbe vilikuwa vinaenda kusaidia kundi lililomzunguka. Kwa hiyo watu tuwe real, tusaidiane. Maisha sasa hivi yana changamoto nyingi sana. Yaani maisha sasa hivi hata uwe vipi utahitaji tu msaada. Bila msaada huwezi ukatoboa. Yeah.
Bwana, pole, naomba tukuache tuzungumze na wengine pia. Lakini wakati nakuacha niliona uliweka post yake pia, ukawa umezungumza mambo kadhaa kulingana na kile ambacho kimetokea. Taarifa ya msiba kwa upande wake ulikuwa umeipokea saa ngapi?
Mimi nilikuwa niko tu na shughuli zangu za kawaida, nikaja nikaambiwa kwamba fulani mbona ameposti status kwamba fulani ameondoka, hizo taarifa unazo? Nikasema hapana. Nikaenda kuiangalia status nikaikuta kweli. Nilivyoikuta ile status nikawa nina muda wa kuhakikisha kwamba kama kweli mwenzangu ametangulia au ni skendo au ni watu wanamzushia na vitu kama hivyo. Sababu nilijaribu kuwasiliana na watu wake wa karibu ambao walikuwa naye na walifanya kazi pamoja, na wenyewe wakathibitisha. Kwa hiyo nilivyothibitisha kwamba ni kweli ameondoka hivyo, na mimi nikawa nina kila sababu za kufuatilia msiba upo wapi, nishiriki vipi na vitu kama hivyo. Ila nilishtushwa, ujue nilishtushwa kwa sababu ni kijana mdogo na ndo ambaye alikuwa anaanza kuchipukia kwenye sanaa. Yeah.
Ni kitu gani ambacho wewe ukifanya ukakikubali sana kwenye maneno yake yale maybe?
Yeye alikuwa anadili sana na maisha. 80% 90% ya vitu vyake vilikuwa vinahusu maisha. Kwa hiyo kwa nyakati tofauti video zake nyingi mimi zimekuwa zikikatisha kwangu na nilikuwa nikizipenda. Kwa sababu alikuwa anadili na maisha. Alikuwa anajaribu kuiunganisha jamii kwamba jamii inaamini kwenye utajiri, inaamini kwenye uzuri. Hivyo vitu sio bure. Zana zaidi tu ni upendo, zana zaidi ni kujaliana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukiwa mtu wa kufuatilia vitu ambavyo vinahusu jamii, ni lazima tu maudhui yake yatakatisha kwenye macho yako.
Okay, sawa. Neno lako la mwisho kwa watu wengine ambao wanafanya sanaa na ambao pia wanatazama ambacho umejitokeza usiku wa leo.
Ukipata nafasi ya kuishi kwenye haya maisha ishi, sababu tunaishi ili tuishie. Na kitu kingine pia ni kwamba tuwe watu wa kusaidiana. Hicho ndo kitu ambacho napenda niwaambie watu ambao wananitizama, tuwe watu wa kusaidiana, kwa sababu maisha sasa hivi yamejawa na changamoto nyingi sana. Unaweza ukawa upo, unaweza ukamwona mtu yuko vizuri tu, lakini hujui ndani deep inside ana nini. Na tukumbuke kwamba marehemu umauti umemkuta anaangalia tu, I mean, ilikuwa ni movie. Alikuwa anaangalia tu, baadaye akapata stroke, akapoteza fahamu. Kwa hiyo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has.